Kile ambacho binti Tiffah anaendeleza basi Diamond Platnumz kama baba kimekuwa kikimkera na kumkwaza kweli kweli. Unafahamu kwamba Tiffah sasa hivi amekuwa binti kidogo tofauti na vile ambavyo alivyokuwa mwanzoni, na miaka inazidi kwenda, watoto wanazidi kukua. Sasa kuna kipindi tuliweza kusikia kwamba Tiffah aliweza kupewa simu na akawa na matumizi ya simu, jambo ambalo Diamond kama baba analipinga, hataki kabisa watoto wake akiwemo Tiffah pamoja na Nillan ambao ndio wakubwa kwa sasa hivi wawe wanatumia simu mpaka pale ambapo atakapofika level fulani ya elimu, ndipo ambapo Diamond atatoa ruhusa hiyo. Sasa imeonekana kwamba watoto bwana wanaishi maisha ya kizungu zaidi tofauti na vile ambavyo sisi wa Afrika ama Waswahili tumezoea, na Diamond lengo kubwa la kufanya hivi ni kutaka kuwapa exposure zote zote watoto wake, wasibezi sana kwenye uzungu ikiwa wao tayari ni wa Afrika na wana nature ya Uswahili, wasipitilize yani. So katika hili Diamond Platnumz amekuwa akiviona baadhi ya vitu kama vile Tiffah kukesha Instagram, kuwa na ukaribu na baadhi ya wanaume ambao ni kama maboyfriend wake. Unajua vile utoto, kuna zile mapenzi ya utoto utoto yale ya utotoni. So vitu kama hivyo Diamond Platnumz alikuwa akivigomea na kuvipinga kweli kweli na kumtaka Zari kama ex mama wake awatunze vyema watoto na asiwape ushua zaidi. Kitu hiki Diamond Platnumz pia amekuwa akikipambania sana. Lakini jambo kubwa ambalo wengi pia wamemshauri Diamond Platnumz kwenye comment ni kwamba ikiwezekana awachukue watoto wake awalee, lakini inaonekana kwamba Zari bado ana kupinga kule na mgomo mkubwa kwamba anataka watoto waendelee kuishi na yeye kule Afrika ya Kusini aka South Africa. Sasa hapo ndipo ambapo mzozo mkubwa unaibuka. Watu wengi wamemlaumu Diamond Platnumz kwa kuacha watoto wake kwa mama wakilelewa huko, ikiwa sasa hivi tayari yeye ameshajipata na ana uwezo wa kuoa, na licha ya kuwa amegombana na Zuchu, lakini kuna uwezekano mkubwa Diamond Platnumz kuweza kuwachukua watoto wake kuishi nyumbani kwake, na mbali na zile likizo ambazo huwa wanakuja mara moja moja kwa mwaka. So hivi ndivyo ambavyo vitu vinavyozungumziwa zaidi huko mitandaoni. Wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz, ukiwa kama mzazi ama mtu wa karibu, una ushauri upi kwa Simba Diamond Platnumz katika hiki ambacho kimeweza kumkuta ama kutokea ili aweze kudhibiti? Lakini pia una yapi ya kumweleza Zari kama mama na unachukua taswira ipi kwa Zari kuweza kuwapa watoto wake exposure ya maisha ya kizungu zaidi? Tuambie kwenye upande wa comments, lakini pia subscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini na usisahau ku turn on notification ili usiachwe nyuma na kupitwa na habari na exclusive news from WCB na kila kona.